Nianze swala la pili. Mimi Simba kama taasisi sikuwa na tatizo nayo, na turejee press conference yangu niliyofanya Serena, utanielewa nini nazungumza. Mtu afanye marejeo atasikia mimi sikuwa na ugomvi na Simba kama taasisi ambayo nilitumikia kwa miaka 7 au 6. Nimelirudia na kulirudia na kulirudia, sitaki nirejee sana nionekane naizungumzia klabu yao. Nilikuwa na matatizo na baadhi ya watu na nilisema matatizo yao, nilikuwa very open, sikumung'unya. Press conference nilifanya kubwa. Kwa sina tatizo na baadhi hata ya watu wa Simba. Bado naendelea kuwa na marafiki wengi tu Simba na ndugu wengi Simba. Kama wakati nilipokuwa Simba nilipokuwa na marafiki wengi Yanga na ndugu wengi Yanga. Sina tatizo lolote wala siamini kwamba mimi niliondoka vibaya, kwa sababu bado nina marafiki wengi Simba. Yeye kwa tafsiri yake ndio hiyo, nasema kila mtu anataka kupata umaarufu na nini, lazima mtaje Haji. Mimi naelewa wakati fulani hainipi tabu, kwa sababu jina langu utapenyaje wewe kwa media officer au msemaji wa klabu bila kumponda Haji? Unapenya wapi? Kwa mimi naelewa hiyo, naelewa wala hainipi tabu, kwa sababu nimeona wote wanafanya hivyo, wote kasoro wewe unakutajia Ezekiel Kamwaga. Swala la kuvaa suti, mimi sioni kama anazo suti. Anavaa suti kitambaa kipi? Suti maana yake ni kitambaa, sio habari ya kwamba unafunga tu tai. Sheikh, suti maana yake ni kitambaa kwanza. Wapi unavaa suti gani, rangi gani, nani designer wako? Suti huwezi kumchukua fundi matembele anakaa kijiwe samli unasema anayo suti. Hawezi kuwa na suti. Sawa? Mimi suti nanunua Paris. Unajua mara nyingine unaweza tukasema kwa kama unajidai hivi afu baadaye unakaa unamdhalilisha mtu ndio atakuwa wale akina Aristotle. Mimi Sheikh, suti nafanyia shopping Paris. Suti mimi nanunua Brussels. Wewe unazungumzia suti unanunua kijiwe samli, Sheikh, suti wapi unanunua? Ha? Kwa hiyo vitu vingine tuombe mtu wewe unajua watoto wanadhani kumtukana mtu, baadaye wakija kujibiwa watasema ah, anadhalilisha Samii Lofa. Wewe unaweza kuwa na suti gani unatembea nayo kwenye bodaboda? Mimi napanda Prado 200 million. Suti ipi utavalia bodaboda? Suti hujui tai nyekundu inavaliwa wakati gani, tai ya cream inavaliwa wakati gani? Unazungumza tu suti jamani, hizi suti zina maana yake. Mimi sivai nguo tu za GSM kwa sababu navaa. Mimi ni brand ambassador. Ukiacha usemaji wangu Yanga, mimi ukiacha usemaji Yanga ni modo. Navaa nguo, natangaza product, nalipwa a lot of money. Hela ninalipwa mimi namlisha yeye na astaghfirullah alazim wote bure miaka miwili, salari yangu ya mwezi mmoja. Tuseme baadaye tukaonekana tunafaa kufuru jamani, tusilazimishane kufikia huko. Hivi yeye anaweza kaponda mie kweli kwenye suti? Suti unashona wapi? Unashona kwa mafundi waomba Mungu. Mimi nanunua Paris, wapi na wapi unazungumzia suti? Unatumia bodaboda 850,000, mimi natembelea 200. Unakaa kijiwe Samli, mimi nakaa Masaki. Sasa tunafanana vipi Sheikh? Baadaye nije kusema nionekane Aristotle mwingine, mwanze kunitengenezea vikundi, sio? Mwacha naomba Mungu katika kutafuta riziki, mwache naye apate chochote basi. Asizungumze maneno kama haya basi. Sisi tuna maneno mengine mabaya, baadaye ataona tunadhalilisha watu. Hana suti, hajawahi kuvaa suti. Anavaa mfano wa suti. Suti haiwezi kwa kitambaa, baadaye kile kile ukikikata na kufanya pazia. Sawa Sheikh? Asanteni.